Hongera kwa kuvuka mwaka.
Na mshukuru Mungu ametuvusha salama.
Nimesikitika sana ratiba yako ya mwaka huu imekuwa ngumu mwanzoni. Nawaza utakapomaliza sitakuwaje.
Namshukuru Mungu Baba.
Na wiki moja imepita ulikuwa Songea, lakini kabla hapo niliona ukiwa Dar es Salaam kama sikosei, na umekuwa busy sana na huduma.
Ndiyo, namshukuru Mungu.
Hongera sana.
Asante, Yesu amekuwa mwema.
JM Gospel Ministries naamini inaenda vizuri zaidi.
Of course we are growing.
Ah, God is good. So,
Amen.
Amen.
Amen. Kwanza nambariki Mungu na nakushukuru pendwa msikilizaji ambaye uko tayari leo kunisikiliza. Ninatamani nikupe vitu vichache lakini vyenye nguvu. Kwa hiyo uwe makini hapo mahali ulipo. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa kuwa nanyi, Epifania Michael na Gwekisa Mwakilema mwanangu. Ninawashukuru pia kwa kunipa nafasi, lakini pia ninaushukuru uongozi kwa kutupa nafasi hii.
Amen.
Mungu awabariki sana.
amen.
Kama ulivyosema mtangazaji, kwa majina naitwa Apostle Dr.
Doctor,
Jeremiah Mwakanyelenge.
nitazoea kidogo kidogo.
No, hakuna matatizo. Udaktari wangu ni upande wa theology and ministry. Kwa hiyo theology ni elimu inayomhusu Mungu na dini. Maana yake sasa na ministry ni huduma. Kwa hiyo huko ndiko ambako Bwana amenipa kubobea kupata hiyo PhD.
Kwa hivyo masuala yote ya kiroho tukuone wewe.
Kwa kweli masuala ya kiroho na wakaribisheni inapobidi.
Asante.
Amen. Pendwa msikilizaji, mahali popote pale ulipo, somo ambalo nimekuandalia asubuhi ya leo linasema The Covenant of Prosperity, agano la ustawi, agano la mafanikio. Mwaka huu ni mwaka 2022, na huu mwaka ukijumlisha unapata namba 6. 6 ni siku ambayo ilikuwa ya mwisho aliumbwa mwanadamu katika ulimwengu. Kwa hiyo ni siku muhimu sana ambayo inamuhusu mwanadamu na maisha yake. Kwa ukizungumzia 6 unamaanisha ni namba inayomhusu mwanadamu, lakini 6 ni namba ya kupata taarifa njema kutoka kwa Bwana. Ni namba ambayo malaika Gabriel, ulikuwa mwezi wa 6, alimtokea Mariamu akamwambia ya kwamba utapata mtoto na jina lake utamuita fulani. Lakini ni mwaka ambao utakuwa na baraka nyingi sana, lakini pia unaweza ukawa na mambo utakayoyaona. Ningependa tu kwa sababu naanza, nilishatoa unabii wa mwaka huu toka tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka wa 2021. Nimerusha kwenye akaunti zangu YouTube channel, Facebook, Twitter, Instagram pamoja na ile TikTok. Nimerusha huko unabii ambao Bwana alinisemesha mwaka huu utatokea, na nimeanza kuuona kwa macho yangu na masikio yangu, nimeusikia tayari umeanza kutokea. Ukiweza tembelea tu kupitia Apostle Jeremiah MA, utanipata huko na utapata huo ujumbe nilioutoa tarehe 31. Sitafundisha kwa kirefu hapa, nitakwenda vile ambavyo watumishi wa Mungu wanaoongoza kipindi hiki wamesema tufundishane. Kwanza niseme hii ni madhabahu ambayo hawa watumishi wa Mungu nilio nao hapa mahali wamepewa kuiongoza kwa saa na nyakati kama hizi, na mimi nimepewa nafasi ya kusema na wewe. Ukiweza kushare na mwingine share, lakini pia ukiweza kuandika, kunoti mahali andika. Ni kitu muhimu sana ambacho Mungu amenipa kusema na wewe leo. Nimekwambia nimekuja na somo linasema The Covenant of Prosperity, agano la mafanikio, agano la ustawi. Yako maagano mengi ambayo wanadamu wanayafanya. Yako maagano ya waganga wa kienyeji, watu wanachanja chale. Chale ni maagano. Watu wengine ni wachumba, wanachanja damu, alafu huyu analamba damu ya mwenzie na huyu analamba damu ya mwenzie. Yale ni maagano. Liko agano la ndoa, liko agano la maisha, yako maagano ya ukuu, agano la uzao wako, Agano la kubadilisha jina lako. Kama ulikuwa unaitwa Gwakisa, unaweza ukaitwa jina lingine. Ni maagano ambayo Mungu aliyaweka. Tunaona katika Ibrahim na Sara, Mungu akamwambia hutaitwa Abram, utaitwa Ibrahim. Maana yake ni agano la kubadilisha jina. Hutaitwa Sarai, utaitwa Sara. Maana yake ni agano la kubadilisha jina. Lakini kuna maagano ya uzao, nasoma katika Mwanzo 18:11 mpaka 15, utaona kuwa liko agano la uzao. Mungu anakupa uzao mahali ambapo wanadamu wanaona haiwezekani, ndipo Mungu anapokuletea uzao. Mahali ambapo Sara aliona amechoka, amezeeka, hawezi kuzaa tena, lakini Mungu anamwambia nitakupa uzao majira kama haya mwakani nitakapokutembelea nitakuona umepakata na unanyonyesha. Kuna maagano ya maisha. Liko agano la maisha ambalo mahali fulani unazeeka mpaka watu wanakubeba, wanakupeleka nje, unaota jua, unarudishwa chumbani. Agano la maisha. Si mpango wa Mungu kwamba tuishi tufe tukiwa na miaka 60, 50, 40, 20, 10, sijui miwili. Mpango wa Mungu ni kuishi miaka 70 na nguvu zikiwepo 80, lakini pia tuna nyongeza ya miaka mpaka 120. Kwa Mungu akubariki sana. Lakini liko agano la ukuu na utawala. Mungu anaweza akakupa agano la ukuu na utawala mahali ulipo. Kwa huu mwaka tegemea mambo makubwa. Liko agano la mali na fedha. Tunasoma katika Mhubiri 5:13 mpaka 15. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 13 mpaka wa 15, tunaona liko agano la mali, agano la fedha, agano la dhahabu. Bwana ametupa mali, Bwana ametupa. Unajua, nitakufundisha kidogo, lakini liko agano la utumishi, agano la utumishi, utumishi uliotukuka, utumishi huu tunaoendelea na neno. Usione yule anafahamika, usione yule anajulikana, ni agano. Mungu analiweka agano kwa mtu wake ili aweze kumpandisha viwango. Kuliko agano la utumishi. Unasoma katika waraka wa pili wa Wakorinto sura ya 5 mstari wa 9. Sitaenda kusoma soma sana. So tunataka tujadiliane na wale watangazaji ambao Bwana amewaweka leo. Lakini liko agano la kubadilisha jina, kama nilivyosema, linapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo 17 mstari wa 5 na ule wa 15. Hasa natamani kusema jambo, watumishi Gwakisa pamoja na Epifania, ninatamani tuzungumze habari za mafanikio ya mwaka huu,
Yeah. Okay.
na tutazungumza vikwazo na dalili na kukosa. Wapi mtu anakosea? Kuna mahali ambapo mtu anakosea kutokufanikiwa.
Ndio.
Unajua, kuna mambo matatu ambayo mtu anatakiwa kujua. Sisi au mimi na ninyi watumishi wa Mungu, wasikilizaji pamoja na ninyi ndugu zangu,
Ndio.
Ndio.
watu wengi wana lugha moja, wanasema anamiliki pesa, anamiliki nyumba, anamiliki magari. Kimsingi hatujawahi kumiliki magari, wala hatujawahi kumiliki pesa, wala hatujawahi kumiliki nyumba. Anasema hii ni nyumba yangu, kimsingi sio ya kwako, na ndio maana ukifa uondoki nayo. Ieleweke hii.
Sawa.
Unaya.
Unasema hii gari yangu hii imeandikwa kweli na blue card imeandikwa jina lako, lakini ukweli gari ikiharibika haijitengenezi, unatakiwa kutengeneza wewe. Kwa yenyewe ndio inakumiliki. Na nielewa?
That's true.
Ndio.
Ni powerful revelation.
Kwa hiyo unapokuwa unasema nina pesa kwenye account bilioni 2, bilioni 5, na miliki pesa nyingi, kimsingi humiliki pesa, zinakumiliki wewe.
Zenyewe zinakumiliki wewe.
Na ndio maana ukienda benki, kama ulikosea kusaini sahihi yako, ile saini yako ile uliokuwa umejiandikisha, au picha ikaonekana alienda kuchukua pesa ni David badala ya Apostle Jeremiah, hawampi pesa hata kama ulimruhusu kwa maneno. Kwa nini? Kwa sababu pesa huwezi ukaimiliki, inakumiliki. Kwa kuna mambo matatu tu ambayo yanamilikiwa na wewe. Jambo la kwanza linalomilikiwa na wewe ni mwili. Ukifa utakufa nao na watakuzika nao, hatutakuona tena.
Okay.
Mwili.
Mwili ndio unaomilikiwa na wewe mwenyewe, kwa sababu ukifa hatutauona mwili wako tena, utakuwa umepotea. Kama ni kaburini, utakuwa umezikwa peke yako, mwili. Lakini jambo la pili ambalo unalimiliki mwenyewe ni imani yako.
Okay.
Imani yako. Imani ndiyo inayokuwa inamilikiwa na wewe. Sasa kwenye imani kuna maneno mawili ya Kiingereza, kuna faith and belief.
Yes.
Belief ni imani ya jumla.
Imani ya jumla.
Imani ya jumla, kwa mfano tunaenda kusali dini ya Kikristo ama unaenda kuswali dini ya Kiislamu, ile inaitwa belief, ile sio imani. Huwezi ukasema imani yangu ni dini ya Kiislamu, ya imani ya faith. Ila ni belief, kile unachokiamini kwa ujumla. Ila imani kama faith utakufa nayo mwenyewe. Jambo la tatu ambalo linamilikiwa na mwanadamu ni historia.
Historia.
Historia yako haibebwi na mwingine. Ukisoma kwa kisa ama Epifania ukasoma au David ukasoma, popote pale umesoma, cheti chako kitaitwa kwa jina lako tu. Ukifa kimekufa, hakuna atakaye kimiliki.
Really, really.
Kwa hiyo historia yako, ndio maana tunasema mwanadamu anaacha legacy, anaacha vitu vya kukumbukwa. Kwa historia yako itaandikwa ya kwako mwenyewe.
Okay.
Kwa vitu vitatu hivyo vya msingi watu wanapaswa kujua. Jambo la kwanza, mwili wako utaondoka nao mwenyewe. Ukifa leo hatutakuona tena. Lakini jambo la pili nimekuambia ni faith, sio belief. Faith.
Really.
Faith, imani utaondoka nayo mwenyewe. Kama utaenda kuzimu, utaenda jehanamu, ama utaenda kwa Baba mbinguni, ni wewe. Lakini imani ni ya kwako mwenyewe, hakuna anayekubebea. Hiyo ni miliki yako. Na jambo la mwisho nimesema miliki yako ni historia yako. Itaacha legacy, utaacha kitu gani cha kukumbukwa? Ile ni historia yako. Ndio maana Magufuli marehemu alikuwa yeye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kufa, kinachobaki ni historia yake. Mwili hatuuoni tena.
Mm.
Imani yake anajua yeye na Mungu wake.
Mm. Yeye na Mungu wake.
Lakini jambo la tatu, historia inabaki kuwa ya kwake, kwa hakuna atakayefanana naye. Historia Mungu, kila mtu ya kwake kabisa.
Yeye ana legacy ya kwake.
Ndivyo Mungu alivyo.
Okay, I can see that.
Yaani wewe unapotangaza hapa mahali, hata angetokea mtu mwingine anaitwa Gwakisa Mwakilema, sale sale maua ya majina
Yeah. Lakini hawezi kuwa kama mimi.
hawezi akawa kama wewe, kwa sababu cha kwako hicho ndicho Mungu alichokupa unakimiliki.
Okay.
Kwa vitu vitatu tu ndivyo vinavyomilikiwa na mwanadamu.
Uniqueness, okay.
Hatumiliki suti hizi, hatumiliki mashati, hatumiliki redio hizi.
Zinatumiliki.
Kwa hivyo vitu ndo vinavyotumiliki sisi na sio tuna vimiliki,
Hivyo ndio vitu. Hivyo vitu vitatu ndivyo tunavyovimiliki, lakini hivi vitu vingine vyote
Vitu vitatu tunavimiliki, ila vingine
vinatumiliki.
vinatumiliki
Ila sasa tunakuja kushinda ni namna gani tunavitumia sasa.
kabisa. Na hapo ndipo tunapoangalia vikwazo, dalili, sijui kukosa kwa mafanikio. Kukosa kwa mafanikio ama vikwazo vya mafanikio ni kufuata mwili.
Mwili.
Mwili umeumiliki, usiufuate.
Come on.
Unanipata? Kwa hiyo ndio maana nimesema kama umemiliki gari usilifuate, lijitengeneze lenyewe likiharibika. Ndio maana katika ile Yeremia 29:11 mpaka 14, Yeremia 29:11 mpaka 14, maandiko yanasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Neno amani maana yake prosperity, maana yake mafanikio.
Yeah. Mafanikio.
Pasipo na amani hakuna mafanikio.
Really.
Lakini anasema kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Katika siku zenu za mwisho.
Lakini 12 anasema nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Okay.
Yote hayo ni mafanikio.
Mm.
Kama huna tumaini, yani if you have lost a hope, maana yake wewe huna mafanikio.
You don't have hope. Mm.
Kwa sababu tumaini ndiyo mafanikio yetu tunatembea, maana yake ndiyo maisha yenyewe.
Mm.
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 Nanyi mtanitafuta na kuniomba, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Mm.
Sasa nilikuwa najiuliza kwa nini asiseme kwa mioyo yenu wote, yenu nyote, lakini amesema kwa moyo wenu wote. Maana yake ameweka umoja kwenye mioyo ya watu wengi.
Mm.
Mm.
Ah.
Yaani kwamba kujitoa.
Okay. No, he
Narudia tena,
Matumaini.
meant mioyo yenu. Yaani mioyo, hajazungumza mioyo.
Kwa moyo.
Hajasemea ile mioyo mingi.
mioyo
Amesema moyo mmoja, moyo ule mmoja, lakini
Moyo, kwa moyo mmoja.
alafu wenu
wote, wenu wote. It's confused.
Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Wote.
Yes.
Moyo umoja, wenu wote.
Wingi. Wingi.
Sema inaashiria umoja, yani
Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana,
Mm.
ndio.
nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi, nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka.
Mm. Mm.
Kwa anazungumzia habari za mafanikio.
Mm.
Haya ni mafanikio, sitaki kwenda huko kwenye Biblia kutafsiri neno, lakini anazungumza habari ya mafanikio.
Mm. Ndio.
Kwa nimesema katika mafanikio kuna vitu vya aina mbili vya kuviangalia, vitu vinavyokumiliki na vitu unavyovimiliki.
Sawa.
Mali na fedha na vitu vyote tulivyo navyo vinatumiliki, lakini vitu vitatu tunavimiliki: mwili, historia yako na imani unayo.
Mm. Mwili, imani. Mm, mm.
Kama unayo imani ya Kristo, imani hiyo unaimiliki wewe.
Mm, mm, mm.
Na ndio maana sana napenda ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo.
Kama roho yako ifanikiwavyo. Mm.
Maana yake roho imebeba imani.
Mm, mm.
Roho ndio inayotembea kwenye misingi ya imani.
Ndio maana nasema kama roho yako
Unanisikia Epifania?
Abe.
Roho yako inapofanikiwa,
ifanikiwavyo.
Mm.
anasema napenda na wewe ufanikiwe.
Okay, see.
Amen.
Sasa roho, sasa imagine, anasema napenda ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo.
Ifanikiwavyo. Yeah.
Sasa imagine ufanikiwe, wewe ni nani? Wewe ni roho au wewe ni mwili?
Mm.
Kwa anazungumza mwili hapo, napenda ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo.
Ah.
Napenda mwili wako ufanikiwe kama
Kama roho yangu.
Roho yako
roho yako
Come on,
ifanikiwavyo.
ifanikiwavyo. Come on.
come on, come on. Yeah. I can see.
Okay.
Woo!
Unajua
Kuna mtu sasa hivi amepoteza matumaini, eh?
ndio
Mm, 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 mm.
Mimi kupitia hivyo naomba tumtie moyo kwamba kila kitu kinawezekana.
Mm.
kila kitu kinawezekana,
Roho yako itafanikiwa, lakini ndio.
itafanikiwa kwa sababu roho imeshafanikiwa, isipokuwa kinachofuata mwili wako haujafanikiwa
Kwa hivyo kumbe roho ina uwezo wa kuendesha mwili.
kabisa. Na ndio maana napenda ufanikiwe kama roho yako ifanyeje, maanake roho ilikwisha kufanikiwa.
Ifanikiwavyo.
Sasa watu wengi hatufanikiwi kwa sababu tunamilikiwa badala ya sisi.
Eh?
Kwenye imani utaona watu wamebeba imani kwa mazingira tofauti. Imani inawapeleka upotoshoni, ina upotevuni kabisa.
Mm, mm.
Amebeba imani yake na wewe unasikia, na kuna madhehebu unayasikiaga huko lakini ile imani unaona kabisa inakupoteza.
Mm. Inampoteza. Mm. Nimeona kuna mmoja kwenye page yetu ya Instagram tumeposti kuhusiana na mchungaji anaomba, anawavua watu nguo eti ili Roho Mtakatifu aingie kwa wepesi.
Unaona? Na wengine anawaogesha, mchungaji anawaogesha.
Wakivaa nguo. Nimeona Ghana yeye alikuwa anawaogesha tena na
Mwingine anawanyoa sehemu za siri, wengine anapaka mafuta.
Wengine wanapaka mafuta kabisa. Anakwambia kaoge, alafu unakuja hapa na kupaka mafuta.
imani, kumbe amepotea kupitia.
Kwa imani hiyo inaweza kukupoteza.
Yeah. Mm.
Okay.
Vile unavyovimiliki ukivifuata bila Roho wa Mungu kukuongoza vitakupoteza.
Mm.
Na ndio maana ukifuata mwili, mwili unataka zinaa, mwili unataka kula, mwili utataka kuiba, mwili utataka kubaka, mwili utataka kuua, unabeba hasira.
Mm. Mm. Mm.
Mwili utataka kila kitu upate. Utamtaka binti yule, binti yule, binti yule, utamtaka mwanaume yule, mwanaume yule.
Kesho huyu like yeah. Mm.
Mwili utakupoteza. Kwa kinachofanya tusifanikiwe ni kuvifuata bila kuongozwa na Mungu vile vinavyotumiliki, tunavyovimiliki.
Mm. Tunavyomiliki. Okay.
Sasa mbali na hapo, baada ya vile tunavyovimiliki, tunaanza kufuata vile vinavyotumiliki.
Mm.
Mpaka wengine wanafanya uchafu kwenye magari. Gari ni la kwake private, lakini baadaye anazini na mwanamke humo au anazini na mwanaume kwenye gari.
Mm.
Mwisho wa siku hilo gari litapata ajali tu na hautapona. Kwa nini hutapona? Kwa sababu umeufuata mwili, umeufuata mwili agerini.
Mm. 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 Mm.
Umeufuata mwili. Ukifuata mwili utakuharibia. Kwa lazima usimame sawasawa mbalimbali.
Mm.
Sasa niseme mambo matatu yatakayokufanya uwini kwenye mafanikio yako.
Okay.
Mbali tu na kwamba hivyo vitu unavyovimiliki usivifuate, lakini mambo matatu mengine kwa ufanye uwini.
Mm.
Moja, tuna uchumi kwenye maeneo matatu. Uchumi wa eneo la nchi kavu ni 9% tu. Yaani duniani kote uchumi wa ardhi au nchi kavu ni 9% tu.
9%. Mm. Mm.
Kwa unapoona magorofa yanajengwa, unapoona redio hizi zinaanzishwa, unapoona televisheni zinaanzishwa, unapoona vitu mbalimbali vinaanzishwa, uchumi wa nchi kavu ni 9% tu. Kwa watu wote sisi tunaojenga tunang'ang'ania 9% ya uchumi duniani.
9 ya ardhi. Mm. Uchumi wa ardhi
Uchumi wa ardhi. Uchumi wa ardhi unachelewesha. Nitakufundisha kidogo. Uchumi wa ardhi unafanyaje?
unachelewesha.
Unachelewesha.
Unachelewesha. Huwezi ukatoka na gari hapo kaenda Marekani, utafika lini?
Kwanza sijui
Bahari utazivukeje? Umewahi kusikia gari inatoka hapo inaenda Marekani?
haiwezekani hiyo. Haipo. Labda pande meli.
Kwa uchumi wa nchi kavu, uchumi wa ardhi una usumbufu wake.
Mm. Mm.
Ndio maana watu wanauana ili apate fedha, ni uchumi wa ardhi. Uchumi wa ardhi umebeba madini.
Mm.
Tuko pamoja?
Yeah.
Kuna uchumi wa aina ya pili, ni uchumi wa majini, tunaita surface water kwenye au salt water.
Okay.
Kwenye uchumi wa majini, maji yako ya mifereji, yako ya mito, yako ya maziwa, yako bahari.
Bahari.
Na bahari ni maji chumvi, lakini maji mengine haya ni maji baridi.
Mm.
Tunasema 97% ya maji duniani au ulimwenguni ni maji chumvi.
Mm.
Tunapozungumzia uchumi wa majini, ni uchumi ambao una 31% duniani kote.
Mm.
Uchumi wa majini ni 31%.
Mm.
Kumbuka nilisema uchumi wa nchi kavu ni 9%. Unachelewa, kila kitu kinachelewa kwenye uchumi wa ardhini ama wa nchi kavu.
Mm.
Na ndiko nchi kavu huko tunakopata madini, lakini uchumi, madini yote hayo wanaochimba yote ya nchi kavu ni 9% tu ya uchumi wote tunaoupata, na bado hatujafikia.
Mm.
Inawezekana hata tuko 2% ama hata 0%, bado hatujafikia uchumi 9%, hatutakuja kumaliza wa dunia hatutakuja kumaliza nchi kavu.
Mm. Wa dunia yote. Okay. Okay.
Lakini uchumi wa majini nilikwambia, wa maji yaliyoko maji baridi na maji chumvi.
Mm. Okay.
Kasema maji baridi na maji chumvi.
Na maji chumvi.
Sasa kwenye chumvi, chumvi ni madini yeah.
Mm.
Lakini kwenye maji pia huko yako madini chini, yako madini mengi, lakini hayo uchumi wa majini ni 31%. Tunapata samaki, tunapata vitu mbalimbali huko majini, ni uchumi huo. Lakini jambo la tatu, uchumi wa anga. Uchumi wa anga, uchumi wa anga unaenda na muda.
Uchumi wa anga.
Ndio maana ukipanda meli leo, uchumi wa majini, ukipanda meli leo utafika Marekani labda baada ya miezi 3, au China itakuja baada ya miezi 2-3 pia.
Mm. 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 Mm.
Mpaka China utaagiza mzigo wote, utakuta watakwambia hapa kufika hapa una mwezi na nusu nini.
Labda una mwezi labda mm. Mm. Mm.
Uchumi wa majini unakwenda spidi kidogo kuliko nchi kavu.
Na ndio maana nikakwambia uchumi wa majini ni 31%, wakati uchumi wa nchi kavu ni 9%.
Ni 9%. Okay.
Kwa barabara zote unazoona, reli zote za nchi kavu zote ni 9% na bado hatujaifikia.
Ni 9.
Lakini uchumi wa majini ndio utaona meli, utaona vitu mbalimbali huko, uchumi wa majini, na utaona masamaki hayo na madini mengine yanayotokana na huko.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo uchumi wa majini ni 30%. Sasa 31. Kwa uchumi wa anga, na ndio maana leo ukaamua kwenda kukata tiketi ya ndege kwenda Dar es Salaam, let's say leo, au kwenda nchi yoyote unayojua, ukienda kukata tiketi leo kwa ajili ya kuondoka kesho, pesa utakaolipa ni kubwa sana kuliko aliyekata mwezi wa 11 mwaka jana.
Mm. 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 Gharama yake inakuwa ni kubwa uliopita. Ya.
Kwa nini? Kwa sababu uchumi wa anga uko kiwango cha juu sana, ni asilimia nyingi sana, ni 60%.
Oh, yeah.
Na ndio maana utaenda Marekani leo, unakwenda kwa masaa 18 ama masaa 13 umefika Marekani.
Mm.
Wakati ungeenda majini miezi 3, wakati ungeenda nchi kavu huenda hata mwaka mzima.
Mm. Usingefika. Kwa sababu kwanza usingefika.
Hatujui. Kwanza ndio hivyo.
Ufiki. Kwa sababu crossover ya kwake iko wapi hapo?
Kwa hiyo sasa ndio hivyo.
Mm.
Kwa uchumi wa anga ni uchumi ambao unakwenda kwa viwango vya juu, na ndio maana watu wakagundua. Unajua kuna mbingu za aina tatu, eh? Kuna mbingu za aina tatu.
Mm.
Sikupanga kusema hili, lakini niseme kuna mbingu ambayo tunaita earth au atmospheric heaven.
Yeah. Mm. Mm.
Earthly heaven au atmospheric heaven ni mbingu tunayoiona, lakini kuna mbingu aina ya pili inaitwa planet au gallery heaven, yani planet au gallery, yani mbingu ya nyota na sayari.
Mm. Planet au gallery.
Hiyo ni mbingu ya pili.
Mm.
Lakini kuna mbingu ya tatu inaitwa God heaven. God heaven.
God even.
Ah.
Kwa hiyo kwenye Biblia ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8 ile mistari ya 27 utaona, lakini pia utasoma Wakorinto inazungumza mbingu ya tatu.
Mm.
Wengine wataalamu wanasema ziko mbingu aina saba, lakini kibiblia tunazo aina tatu.
Mm. Tatu.
Mbingu ya planet na nyota ndio ambao wazungu wanajaribu kupigana, wanasayansi wanajaribu kupigana ili wafikie huko, wanafika baadhi ya sayari, sayari zingine wanashinda na
Mm. Wengine hawafiki ya. Na wanatengeneza vifaa wakati mwingine wanafeli.
wanatengeneza vifaa vya kila namna.
Mm, mm, mm.
Kwa angani kuna gharama. Leo wanatangaza wale wa kituo kile cha sayansi wapi cha utafiti kule Marekani kinatangaza kwamba watu wataenda sayari ya Mars, nadhani mwaka huu sijui
Mm, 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 mm. Yeah, this year, mwaka huu. Yeah.
wataenda huko kwa bilioni karibu, yani kwenda tu ni kuishi sijui bilioni 50 za Kitanzania sijui
Ni nyingi sana. Na pia niliona China pia walikuwa na mpango wa kuweka jua la kwao ili kwamba wasiwe na usiku, yaani wafanye kazi 24/7.
ndio
Muda wote kuwe mchana.
ndio, ni kweli kabisa kabisa,
Yeah, na wanataka iwe mchana, hata usiku kuwe mchana, lakini ni issue ya anga.
ni kweli wanahangaika na anga.
Yeah. Yeah.
Kwa anga limebeba uchumi wa watu wote. Kwa ukitaka kufanikiwa, angalia uchumi wa anga.
Mm.
Ndio maana watu wanatengeneza sola hizi, unaona wanatumia kupata umeme wa jua.
Kama mm. Mm.
Unaona ni uchumi, wale wanaingiza hela kubwa sana, na ile hela ya sola itauzwa kulingana na dola.
Yeah.
Na ndio maana hata kuwekwa sisi Tanzania, kuwekwa uchumi wakati waliangalia dola.
Mm.
Kwani wasiangalie Tanzania shillings?
Okay. Kweli.
Waliangalia dola kwa sababu aliye juu yuko juu tu.
Tumalize, tutaje namba za simu.
Mimi naomba kujua kwa nini tai, okay.
Yes, in short time, yeah.
Kwa nini tai anazungumziwa sana katika Biblia?
Tai kama nilivyosema, kwanza ana uwezo wa kufunga siku 150. Anafunga akiwa na miaka 35 mpaka 37 hapo.
Mm, mm,
Ameishi miaka 35 mpaka 37.
mm.
Ndipo ana uwezo wa kufunga siku 150. Anaubadilisha mwili wake, manyoya na midomo, kila kitu, kucha zote anavua.
Mwili wake, kucha zote anatoa,
Akishavitoa vile vitu anarudi tena ujana. Ndio maana anasema atarejesha
anaishi miaka mingine tena.
Oh.
miaka mingine 35, 37.
Mm.
So tai kwa wastani kama tai kwa wastani tai ana uwezo wa kuishi miaka 75.
Arejesha ujana wako kama ya. Miaka 70. Mm.